You need to shut up. Shut up.
Cheki,
Shut up. You need to shut up.
kaa chini hapa. Kaa chini hapa.
No.
Kaa chini hapa.
This man must respect people here.
Kaa chini hapa.
No, ngoja kwanza. Umetoka wapi sasa hivi?
Tulia, tulia bro.
Huyu mdemu kila siku wewe. So sasa kila siku nikiambia sister yako address very well. Hadi na namkompea na wewe kwa nyumba.
Shuka bana.
Zingine.
Wewe ndio unaendea juu umenunua credit less.
Si wewe uendea, si mimi ndio nilinunua kwanza.
Uliweka less ya nini? Ah, wewe hii wewe endea bana.
Kwani hutaki kufanya kazi yoyote? Aleta.
Ah, 2K.
It's me.
Rada bro.
Poa sana, ni aje?
Ufiti.
Bana nasikia mnateta, ni shida ni nini?
Bundles bana.
Eh?
Tulikuwa na check hii content yako hii hiki movie.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa tukiwatch ki movie bando zikakatika.
Ehe.
Bana jo.
Katikati. Hiyo ndio issue.
Eh. Bana huyu msee hataki kuendea.
Si mimi ndio nilinunua kwanza.
Inakatika. Okay, hatufai kuvurugana. Very simple. Uko na unatumia line gani bro?
Safi.
Safi.
Yeah.
Unatumia safi. Simple. Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Ya M-Pesa.
Hmm?
Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Yeah. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi, venye mna complain hivi, ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Ah. Mm.
Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Wa wa
Ai, na sio ni form.
like unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
wa. Aha. Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Yeye unavanga rinda. Sasa hivi wewe unavaa kama yeye. So means hizi vitu zote mnafanyanga behind the scene kama ziko. Sasa hii umeitwa na nani hapo? Ulijua nani? Ulijua ngoja kwanza.
Shemeji.
Ulijua umeitwa na nani? Sasa huku nyuma umeitwa na nani? That's ukavaa hivi. Because umeanza hiyo mambo pia wewe, si ndio? Mambo unavaaje?
Mambo gani tena shemeji lakini?
Unavaaje? Uko comfortable umekaa?
Si ni leo tu lakini shemeji.
Umevaaje? Eh?
Pole basi, ni leo tu hata.
Ati leo tu. So means kwa nyumba unajifanyanga mzuri. Golden Dave akishatoka, vitu zinaharibika.
Okay.
Mwanamkunaji ako na ule. Wewe pia uko na vituko zako hapa. Ona vile umevaa. Huyo ni mwanamsichana unavaa hivi mbele ya watu.
Nikashetani tu kaliniingia leo lakini sitarudia tena.
Shetani gani?
Okay.
Hai. Ati shetani.
Okay, cheki.
Hai.
Golden bana, tafadhali.
Hai.
Tafadhali.
Hai. Hai.
Mimi kwanza kitu ya kwanza sijui ni nini unaongelea hapo kwanza?
Truly, I'm a parent. No, wait first. Naishi na watu, they must follow my rules.
Na si unaishi na yeye, si unaishi na yeye.
Wait. As long you are in your house, you are the head first.
Okay, una complain nini sasa? Si unaishi na yeye?
I'm complaining because the way I'm a dress code is bad.
Eh. So avangi hivi.
Hii ni character mbaya sana. Your character will determine your future.
Avangi hivi.
No, this is not the way you supposed to dress. Akienda.
Umekaa no, umekaa na huyu msichana for how long?
Almost 4 months, 5.
Hajaiva hivi?
Sijamuona akivaa hivi. Unless ndo nashangaa. Unaona sasa time ziko, hizo vitu zinaendelea hapa. Alijua nakuja wapi? Hakujua nakuja hapa tukutane naye.
Msichana, uvangi hivi?
Ulijua tutakutana na wewe?
Tulia basi.
That's why anavaa hivi.
Nimesema ni leo tu.
Okay.
Ni leo, ni nini mbaya?
Director J.
Ni leo tu.
Time ni mbaya, mi naona topic imechange, si kenye kimetuleta hapa.
You need to keep quiet also you here.
Okay.
No. I keep my time.
Keep quiet.
Okay, sawa. Mu keep quiet, mu keep your time whatever.
You are just making me mad.
Sikiza.
Don't know why what's wrong.
Ndugu yangu, kama unaamkanga asubuhi unaenda anavaa hivi ni sawa. Msichana, unavaanga hivi?
Hi.
Umezoea kuvaa hivi ama juu sijui shemeji yako nani?
Ni venye sometimes unajua kama unatoka huku nje, at least you need to be decent.
Sawa.
Unajua huwezi jua the next person utapata kwa barabara. So
The next person kama nani? Which that next person?
Okay.
Huh?
Tell me the next person, who is that next person ukivaa hivyo?
Truke, mimi nitatoka niende.
No, about 2K.
Mimi nitaenda.
No, no. Ah, simsikize basi.
Kama hayo ndo tutashinda kuongea.
Which next person are you talking about that ukitoka we are going to meet the next person?
Tulia, tulia hapa. Tulia, no.
That means vitu yenye mnafanyanga zote ni kama ziko mnakuanga hivi, si ndio? Vile mko hivi kuna vitu mnafanya kama mimi sijui, si ndio?
Ona.
Then mnataka mimi ni mbaya, si ndio?
Ona.
Hiyo ndo life.
Cheki.
Hai.
Golden.
Si tunaongea basi kwa nyumba.
Hey, hai.
Go, go.
Ati kwa nyumba.
Mambo zingine
No, simsikize. Nyinyi mtaenda kuangalia hizo za kuvaa, za kufanya nini, mtaenda kuangalia kwa nyumba. Sawa?
Sasa tu mtu vile anashinda akiongea sana hivi anaweza kata na mwanamke, anaongea sana hata kuliko
lakini una
Sawa.
mwanamke.
Kwanza
Nini? Sitaki ujinga. Ah.
nini? Kunijibu umesikia? You need to keep quiet.
Ah.
Ni nini?
You, my friend. Sawa? Keep quiet bwana.
Ni nini?
Nikikasirika sasa hivi nimekasirika vibaya sana. Watu wananicheza, ona huyu, ona huyu. Vitu zote za hey!
Mimi
Mtu asiniongeleshe. Tuke. Mtu asiniongeleshe, mniache. Hii life gani? I'm struggling, my friend, I'm providing.
ndugu yangu.
Huyu msichana anafaa mlipie university nafanya nini?
Oh, unaweza tulia kidogo tu.
Ngoja kwanza 2K.
No.
Sasa hizo stori za familia zinatoka wapi hapa?
Kinaniuma ni? Kinaniuma ni? Hey.
Niko na swali moja nataka kuuliza. Niko na swali moja. Bro, kaa tu hapo hivi ama ukae hapa.
Okay, sawa.
Mahali tu utakaa.
Tuendelee kuharibu wakati tena.
Tu hapa tu tafadhali.
Just sit.
Tunaongea vitu hapa hazina mwisho, hazina nini, hazina nini.
Hapo tu. Nataka kuuliza. Unajua huyu?
Yeah, namjua.
Is there anything between wewe na yeye?
Nimemjua for quite some time and yeah, tuko na there is a friendship, tuna vibe, tuna tulibond, so yeah, we do chat.
Huwa mna chat? Okay. Kuna kitu nataka kuonyesha hapa. Tafadhali. Na nataka uniambie ukweli.
Sawa.
Sawa?
Mhm.
Kwa sababu yeye ameniambia ukweli. Sawa?
Sawa.
Bro, usiongee. Usiongee. Haya. Okay.
Nini mbaya na simu? Si nimekwambia mimi sina password. Unasukuma tu hivi najifungua.
Nataka uniambie ukweli.
Sawa.
Sawa?
Mhm.
Angalia hizi message. Unazijua?
Yeah, nazijua, ni zangu.
Ni zako?
Yeah, ni zangu.
Na nani?
With him.
Hi. Okay, ni zako with him. Kiaje? Kiaje? Ati ni ati hebu rudia. Ni nani hiyo message?
Si utulie basi.
Ngoja kwanza. Hiyo message ni nani?
Nilikuwa naongea na Jerry. Tumekuwa tukichat.
Unaongea na Jerry, naye anasema hiyo text hajaiona.
Haya.
Mnaongea aje? Nini inaendelea hapa? Mimi sielewi.
Tulia ndugu yangu.
Nini inaendelea hapa?
Tulia, tulia.
Because huyu anasema hajaiona messages.
Tulia. Ah, okay, tulia. Okay. Bro, hizi messages ni za nani?
I repeat myself.
Ah, umeshinda na kuongea.
I repeat myself.
Ah.
Sijui. Mi sijui zilitoka wapi.
Okay, Mungu atuone. Hai.
Haya. You guys mnashare kitu. Kuna bond iko hapo strong, si ndio?
We good friends.
Yeah, we are good friends. Tumekuwa marafiki. Unajua, all I know about him is that amekuwa marafiki with my brother-in-law here. So nimekuwa nikimwonaona, tumekuwa tukihang out, talking.
Mimi sitaki hangout. Hii message nataka kujua nini inaendelea hapa. Huyu anasema hii message amechat na huyu, huyu anasema hiyo message. 2K, hii ni maisha gani? Wewe niambie, ni maisha gani? Huyu anasema communicate na huyu. Huyu anasema hajui. 2K. Sasa mimi ni wazimu hapa ndani. Mimi ni wazimu. Ni kama mimi ni wazimu kumbe. What is going on?
Ah.
Mnataka kuniweka crazy. What is wrong?
Sawa, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Okay. Lynn, nikikwambia tu ukweli.
Yes.
Wewe na yeye na sister yako
Mhm.
kuna kitu mnaficha huyu. Utakataa?
Yeah, nitakataa. I have all the rights to deny kwa sababu sidhani kuna kitu tunamficha.
No, si kwa sababu, si kwa sababu. Wewe mwenyewe umesemaje? Unajua hizi messages ni zako.
Yeah.
Unaona?
Mhm. Mm.
Same thing your sister said. Alisema hizi messages ni zako na huyu. Unaona? But huyu amekataa akasema sijui. Unaona?
Mhm.
So from what I know, mlienda mkaongea na sister yako. Ukiuliza anything, sema ni yako.
Right? Juu, okay, no, hizi message ni za niwekee kitu, sijui. Hebu nione.
Nilisema una swipe hivi, una swipe tu juu mara moja. Mimi sinanga passwords, nishakwambia. Una swipe tu hivyo juu.
Okay. Sawa. Kwani huku sio message, sio password. Yeah. Haya. Ah. Iko wapi hiyo Jerry? Imepotea tena. Yes. Umeoleka?
No.
Hujaoleka, si ndio?
Yeah, sijaoleka.
Okay. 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 Uko na boy mwingine?
Hapana, I don't.
Hauna mwingine, si ndio?
Sina. Yeah. Yeah.
Okay. Now nataka usikie hii chat iko hapa. You know, you really make me happy. Aki unakuanga msweet, naombanga tu day moja muachane nikuchangamkie. Hiyo ni message ya Jerry. Then wewe hujaoleka, si ndio?
Yeah, sijaoleka.
Okay. Ukasema stop it. Mbona usikii wewe I'm married. Na the more unazidi kunitext, the more unahatarisha kila kitu. Please try to.
Huyo ametumwa. Truke, huyu msichana ametumwa hapa. Wewe ulisema nini na sister yako? Hii message ikufai, haikuingi. Umeoleka.
Sijaoleka.
Hii message inaongelea mambo ya marriage.
Sasa unaona Dave, ungetulia tu ningekuhandolia kila kitu.
Umeoleka.
Si ulikuwa unataka kuprove kila kitu.
Ah, bwana mimi bado siamini maisha yetu.
Aya, kila kitu ndio hiyo. Aya, ulikuwa unamwambia bwana mgani?
Si unajua tu jokes za WhatsApp. I was just flirting. Nilikuwa tu namwambia ndo. Unajua huwezi onyesha tu mwanaume uko interested na yeye sana. Unajua. Sasa at least ili nimuonyeshe like si yeye peke yake, unajua.
Msichana, unajua wewe ni msichana mzuri sana ukidanganyana.
Sidanganyi, nasema kitu iko, si messages uko nazo hapo.
Wewe kwa hivyo unaweza furahia ukiona huyu na sister yako wameachana.
Hapana, siwezi kwa sababu yeah, a lot.
Umebenefit anything kukaa na wao?
They've been of great support to me and na expect kwenda shule bado.
Ukikaa na wao nani huwa ana provide kila kitu?
My brother-in-law.
Your in-law, si ndio?
Yeah.
But I can see it, unadanganyana.
Sidanganyi, siwezi mdanganya. Like I respect him a lot na najua mahali amenitoa ni mbali. Simdanganyi, trust me.
Jerry,
Yes.
unasikia venye mnadanganyana mko wawili?
Mi I don't remember nikidanganya na sidhani kama nitawahi danganya in my entire life.
Jerry, si at least tumalize hii maneno.
Mi nasema tu ukweli. Unajua story ya sister yake mi sijui ilitokea wapi. Na the other story kutokana na ya bibi yake, mi sikuwa nataka kudiscuss anything about that.
So unataka kumaanisha hatujaiongea? So your point is we've never talked. Ama point yako ni gani?
Tumeongea. Tumeongea.
And then
So nikuje niwapee story zote tulianza kuongea na wewe zote hapa.
no, like you know, all we need here ni tuambie tu kweli ndo sisi tuende. I need to do my other things. Pia unataka shughuli zako. My brother here anafaa kufanya vitu zake, at least alete something jioni kwa nyumba tukule, unaona? So the more ukishinda ukisema oh, sijaongea naye, sijaongea naye.
Hebu nipe vizuri. Wewe, sipendi mtu mkora, si unanijua? So unajua niko na akili, mimi si mjinga, sawa? Hizo vitu mna create, eh? Mna create na Ines, your sister, na bwana mkunaji Jerry, eh? Hizo vitu mna create hizo. Ngoja kwanza.
Bana ukiongea uongee na
Lakini
Hizo vitu mna hizo
respect.
sinamwambia aseme ukweli.
vitu ngoja ai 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 ai.
Wewe nini unataka nifanye nini?
You need keep quiet while talking.
Sinamwambia aseme ukweli.
I think you know me very well. I don't want stress with sitaki stress. Unaelewa? Nataka kusema ukweli. Hizi message huyu anasema sijui. Unaelewa? Kwanza acha nikuulize swali before niulize hiyo maswali. Kuna kitu ushaikosa kwa nyumba? Kuna mavazi ushaikosa? So unataka kwenda kule. Una expect nani akulipia kule? Ni nani atakulipia?
Ni wewe.
Okay, mimi si ndio? So mimi mnataka kunitumia kama chombo cha kufaulu kwa maisha.
Si hivyo Shemiti.
Alafu mnatoroka, si ndio? Hiyo kwangu haiwezekani. Hiyo nijibu swali.
Imagine si hivyo Shemiti. Mbona una overthink?
Ngoja kwanza nijibu swali. Hii messages huyu anasema jui. Wewe unasema unajua. Yeye anakataa. Sasa mnataka niwasaidie aje? Huyu wait.
Lakini si tumejuana kwa muda mrefu.
Okay,
Sasa mimi
Acha
okay, are you married?
naweza
Are you
nikuulize swali.
danganya.
married? Are you married?
Hizi
This message,
No, I'm not.
messages alitoa kwa simu yangu?
oya bwanako una okay, you say that
Yeah?
Si alitoa kwa simu yangu?
Yeah.
So cause hakuniitisha, like hakuniomba authority ya kutoa, it's either mi nijue nazijua ama sisijui.
Authority gani ukikatia bibi yangu? Authority gani katia bibi yangu?
That's it my fault.
Unanipatia authority?
Kwa bibi yangu nikitaka kujua. Okay, ukitaka kushika mwizi, utaambia mwizi, mwizi kaa pale nakuja kushika. Kwenda wewe. Don't play with my mind. Okay?
Ah, okay.
We, unatoka hapa saa hii, unapaka unaenda kwa nyanya yako. Sitaki kuishi na watu kama nyinyi kwa dunia, kwa hii nyumba.
Lakini
Ah, sit down. Na kwanza umevaa vibaya sana, sikia vibaya na wewe. I don't like that dress code.
hiyo maneno si tulimaliza, si nilisema pole.
Okay. Sasa kuniangalia. I don't, I'm not happy.
Okay, bro.
I'm not happy for real.
Bro, bro.
So tell me, nani ako na kosa?
The only thing tumebakisha hapa ni moja tu. Ni wife wako akubali ama akatae kabisa, udecide kitu utadecide. Sawa? Mimi nimechunguza mahali pangu. Huyu jamaa angesema hizi message anazijua, unaona, na angesema ni za huyu, at least tungekuwa.
Mbona huyu anasema walikuwa na chat na huyu? Mbona huyu anakataa?
Thank you. Hiyo ndo kitu tulikuwa nataka. Sawa. So, mi
Mi sija confirm nikasema siku chat na yeye ama sikufanya nini.
Sasa huyu naye.
I said I don't know.
2K, ushaona gari inaenda, napanda mlima inarudi chini. Ndio huyu.
Juu anataka kuniforce ni accept.
Unapanda, ona gari inapanda rrr, inarudi. Anasema tu anasema, huyu jamaa amechanganyikiwa. Wewe, 2K.
Unajua point huyu jamaa is like anataka ni accept the point that I'm cheating na wife wake.
You know sasa what I want.
Of which is no. It's not.
Okay. Lynn.
Yes.
So stories za messages unataka tuimbe nikwambie?
My friend, stop denying. You are guilty. Stop denying. Wewe Daniela you. Unatoka hapa, ha? Koja niambie ukweli, unatoka hapa na nakupea fare sawa? Na make sure umeenda na private. Hadi kwa hadi make sure umefika kwa nyumba. Uende kwa nyanya yako. Unaelewa? Sitaki stress.
Truki, sasa hii ni maneno gani?
Wait, wait. Ngoja kwanza.
Si at least hata
No. Sitaki mtu kama unaweza kulai saa hii na 19 years, ukifika 25. Ha? Kwanza mimi sijawahi kuona unavaa hivi. Leo umenishtua hadi leo.
Shemko sijali.
Wait, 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 stop talking. Sikia. Unatoka hapa, unaenda kwa nyumba na kulipia, unakupea fare saa hii.
Sasa wewe umekuja hapa juu ya Daniela ama umekuja hapa juu yangu?
Ngoja kwanza. Hadi siku utaniambia ukweli ndio utarudi kwa hiyo nyumba.
Si nimekuambia ukweli yote.
You need to tell me the truth today.
Nini ingine sijakuambia?
Wait, today unaniambia ukweli. Usiponiambia ukweli, you pack your things, unaenda kwa nyanya yako. Hadi siku utasema ukweli, utarudi kwa nyumba yangu.
Ah.
Nyumba yangu watu waongo wakae. Naelewa?
Kwani kuna kitu ina detecting mtu akikwambia ukweli?
Kwanza character, wait, first wait.
Kuna kitu ina detect mtu akikwambia ukweli?
Wacha kuongea.
Uko na kitu ina detect?
Wacha kuongea.
Ah, bro, acha kupoint mtu, acha kupoint.
2K, sikia? Huyu mjamaa siongee.
Aya, sawa basi.
Hii sasa ni family matters. Usiongee. Kwanza unaniharibia nyumba sana. Usiniongeleshe. Sema ukweli, tukae na amani. Danganya, pack your things kwa nyanya yako. Siku utasema ukweli utarudi. Wewe niambie una chat na huyu, huyu anasema hajaona hizo messages. Nini inaendelea kati yenu hapa nyinyi watatu? Na wewe na Inez huko. I need to know the truth. Ndio tutakaa na amani. 2K, I'm a gospel artist. Siwezi ona kitu mbaya kifanyika. Unaelewa? Then na support kitu mbaya. Hiyo haiwezekani kwangu. Huko nje nakuwa nimekuwa respected hadi wachungaji, unaelewa? Unajua vile unajipress kwa watu, vile unaheshimika. Character yako na determine future yako. Sasa mimi saa hii siwezi ona character huyu msichana ikikuwa negative na ni support. Unaelewa? Ikikuwa positive I support it because ana direction mzuri. Haiwezi kuwa liar ni support. Hiyo haiwezekani. Kwa nyumba yangu no. Aniambie ukweli akae na mimi, ama endelee kusema uongo akanyage kwa nyanya yake hadi siku atasema ukweli. Inez pia anamfuata kwa nyanya yake. Wacha nibaki peke yangu. Na one day one time atakumbuka kuna mtu alikuwa anaishi naye anaitwa Golden Dave. Alikuwa hivi na hivi na hivi, but sisi ndo tuliharibu. Alafu huyu mtu huyu bwana mkunaji Jerry. Kuanzia leo kaa na maisha yako. Hadi siku ananiambia ukweli, tutakuwa pamoja. Mimi sina ubaya. My heart lazima ita forgive mtu akiniambia ukweli. Kama umekataa kusema ukweli, no forgiveness. Ukisema ukweli, I'll forgive because even God akona second chance. Anafaa anasameheanga watu. And we need to learn how to forgive. I want the truth, then I'll forgive you people. Endeleeni mdanganye, vitu ziendelee kuharibika. I will not entertain ujinga na dhambi. Never. In my house haiwezekani.
Sasa bro, okay, umemaliza?
2K, be serious. We are in a serious matter. You know, you, okay, wait.
Yeah, niko serious.
You know I'm serious.
Niko serious. Yeah, ni vile
Because it's bad seeing the lady like this, a small girl like this, is going negative. The character is negative. I remember, even you, there's a way you normally talk to your kids, okay? Your character will determine your future. So when I see this girl is lying, it's now a liar. Ameanza kuvaa upuzi upuzi kama hapo watu wa Koinange hao na wanangu usiku hapo nikipita. Eh? Hii ni mavazi yao.
Sasa unaongea aje shule?
Sasa we stop talking. You need to dress well as a gentle girl. Unaelewa?
Pole basi.
Okay.
The truth nataka.
Bro, bro, I guess haizi. The only truth tunangojea ni kwa kutoka kwa mke wako, si ndio? So, guys, enda wewe hujakuwa na sisi, si ndio? Enda ufuate episode zetu ziko YouTube. Fuate kuanzia juu mpaka chini. Sawa? Uangalie. Usikize ndugu yangu hapa, wewe, huyu na sister yako. Niko sure tusha watch, niko sure. Zote usikize kila kitu. Uniambie kama huyu jamaa ana right ya kukufukuza uende home. Na kama ako na right, fikiria kusema ukweli, kuokoa ndoa ya sister yako ama kuachilia kila kitu iende kwa sababu ya vitu zingine ziyuko. Sawa?
It's okay.
It's up to you. You think you can make kila kitu irudi poa. Sawa? Sawa?
Ni sawa.
Bwana Dave, sina mengi ya kusema.
Hata mimi sina mengi ya kusema.
Sawa?
Nimefunga final. Ukweli ama kila mtu akanyage, yaani siku ataniambia ukweli.
Yeah.
Tarudi kwangu. Hata huyu mkunaji Ojeri yote. Kama maisha yake huko. Kazini huko pia za kuvuta kazi ndio ujue kumbe yenyewe kuna vile hata mimi nakusaidia kwa hii dunia.
Hakuna, usimfute bro. Usimfute.
Unajua bro, this person ananisumbua, ananiharibia sana. Yaani ushaitamani kulia na ucheke.
Ni hivyo.
Eh?
Ni sawa. Imeisha. Sawa ndugu yangu. Mimi nilisha kuchunguzia ile kweli nilikuwa nataka.
Kuanzia leo wataka kujua muhimu wangu. Kuanzia Jerry na hii familia yote ndio watajua kumbe wanachezea kitu wanachezea nani, because nimekuwa mhumble, nimekuwa patient, nimekuwa mtu amewa respect, kumbe wananichezea kanyuma, wananikoroga. Eh? Wana divert vitu na wananienda okay, ni sawa. Tutaona kuanzia leo. Kuna penye mtakuja kunikumbuka siku moja nyinyi wote. You will remember me. I'm just you know that I have power to do that thing.
Okay. Ndugu yangu, mimi sina maneno mingi ya kusema, at least. Ukikaa chini uone labda kuna kitu umekosea, utaface ndugu yako. Unaona? Sina mambo ingine ya kusema mimi.
So, umemsikiza akiongea. Maybe ana brag. Mi maybe nitasema ni sawa. 'Cause sasa yeye asha like ame conclude I'm guilty. 'Cause that ndo alikuwa na push ikuwa I'm guilty.
Umekubali?
Me, I'm not guilty. I did nothing. Sijui hata nimejua hapa nini. I did something wrong. I did nothing wrong.
Okay.
Sikufanya ni kitu yote mbaya.
Let me, okay, here is like I'm a fool here. That's what I'm saying.
Okay, tukishinda kuongea sisi wote.
No, yeye ashamaliza.
No, sasa sikieni, sikieni.
Ashamaliza.
This is my show. Unaona?
These people are fooling me.
Muende mkamalizie hizo vitu zingine nje. Not kama mnasikia hamwezi elewana.
Hapa hakuna kuelewana. First of all, you tell me the truth or you pack your things and leave to your grandmother's house. You, tutaona kama tutamalizana na sisi ni wanaume. Hadi siku kweli itapatikana. You know I have power to do that thing. So you need to repent or to tell me the truth. My wife pia the same, anapack kwenda we. Daniela, kama hujaniambia ukweli, unapack vitu zako kwa nyanya yako hadi siku utaniambia ukweli. Jerry, tena okay, I know kitu naweza kufanyia kwa job. I have that power. Sitaki kuharibia kazi. Tell the truth ukae na amani. Ukatae, utafute ujitafutie kazi ndio ujue ni kutafuta kazi ni ngumu.
Mr. Mighty Man, unaweza niambia ni park niende?
So, 2K, I'm living here until the day the watakubali kusema ukweli. Na nitarudi hapa saa hii. Sitaki mambo mingi na sitaki kusumbuliwa akili. Na nimeconclude kuanzia leo I'm ufala na nimeenda.
Nimesema
Wewe phone.
Mr. Mighty Man apack.
I'm going.
Nenda.
2K until the day they'll tell the truth. Wewe unapaka kwa nyanyako.
Okay.
Wewe tunajua tutamalizana.
Si basi unipe ride.
Stop right gani right.
Zaka comfortable, bro.
Yeah. Kuna watu unaishi nao, life yako ikuwa ngumu. 'Cause already nishajua jina, sijui mimi natembea wapi. And I think naweza sema you also hostage.
Sasa wewe unasema umeharibiwa jini, imagine mimi narudi Ocha. Nani anaenda Ocha surely saa hizi? Kwanza sasa hivi venye kunanyesha hiyo matope yote.
Si yeye ndo hataki kuunderstand. Hataki kuelewa anything.
At least hata ungetry kumconvince. Wewe umeniacha tu peke yangu kwa ngori.
Imagine naenda ocha. Ama nikuje kwako.
Hawezi and I think he is not in senses, but maybe tutaongea.
Let's hope so. I just hope atatusikiza atusamehe.
But I feel so disappointed.
Okay. Ah, mi naamini nyinyi wote mnajua ukweli lakini hamtaki kusema.
Mimi nishakwambia already ukweli. I'm not lying. Sijui anything Kenya anasema
True, unajua honestly, this is my first day here. Unaona? Hujai ni interview tena. Nimekuja like I was so innocent and you ukaniuliza maswali ulikuwa unafaa kuniuliza. And mimi honestly from the bottom of my heart nimekupea answers zenye nilikuwa nazo, zenye nilikuwa nafaa kukujibu. So hata wewe at some point try to understand.
Okay, siwezi understand wakati uko wrong.
No, lakini how sure are you niko wrong?
huwezi completely usema ako wrong.
Mbona useme niko wrong? What proof? I mean, what makes me wrong? Nini inanifanya nikuwe mbaya?
Kwa sababu umesema message ni zako na huyu na si zako na yeye.
Na mi still naweza choose niseme si zangu na yeye na zilikuwa ni zangu na yeye because of some personal reasons.
Yeye. Yeah, utakuwa mwongo.
No, because of personal reasons.
Utakuwa mwongo.
Itakuwa ni personal reasons.
Utakuwa mwongo ndugu yangu.
Maybe juu sitaki kuexpose everything out. Sitaki kuexpose everything kwa kila mtu.
Expose nini ingine na unasema ushaharibiwa jina?
Si already ashaharibu. Hata you can't make it like nothing hiding.
Nini ingine una hide? Eh? Okay, wewe saa hizi bro, mimi kitu naweza ku advice kubwa.
Unajua shida ni nini? Nimeona this guy anaongea too much, like he's talking. Yani hataki kusikiza, hataki kuelewa. Point yake is like anataka nikuwe guilty.
Unajua?
So
Lakini unajua at some point he's maybe bitter. Ili tu ungemwambia hizo messages ni zetu, hiyo story tuishe.
bitter for what?
Sasa ona mimi naenda ocha.
Mi nataka kuuliza swali, ndo sasa
So umemwambia
Hutaki kuona mimi naenda ocha.
afike kwa point ya kuja kufungua simu yangu aanze kuchukua screenshots. Maybe hata sijui kama alitoa kwa simu yangu. Ni nini ilikuwa na msukuma aenda huko? Nini ilikuwa inamfanya hivyo?
wewe saa hii umetulia kwa ofisi yako, simu iingie, uone simu ya ndugu yako iingie, uone ni bibi yako anapiga. Huwezi kuwa suspicious.
Huyo bibi yake hatujakuwa friends in the past. Yes, ndo alimintroduce kwangu na nikipewa namba, like tukisha exchange numbers imekuwa hapo, hata akiniambia like akiniuliza kwa wapi kama maybe simu yake kwa off. Si mimi ndo hupigia simu.
Alafu uko na haraka.
Kwani ilikuwa surprise kuona namba yake?
No, ulikuwa na haraka unaenda.
Yeah.
Ulikuwa na haraka unaenda.
Nilikuwa na shughuli.
Na yeye alikuwa anakuambia hurry up, mwenye alikuwa na text na ni bibi yake.
Nilikuwa na shughuli.
Hata kama ni wewe, ungefanya?
Nilikuwa na shughuli kadhaa.
No, nyinyi endeni mkae chini. Muitane kama mkutano ya watu watatu. Mimi mkitaka kuni include, mni include, msipo ni include, mjipange. Muongee na dem. Mkae pamoja.
Sawa bro.
Sawa. Tafadhali. Asante kwa kuja.
Okay.
Tafadhali. Asante kwa kuja.
Thank you.
Yeah. Yes guys, thank you for the support. Thank you for everything. Thank you. Keep subscribing, keep supporting us. It's True K TV. Yeah. One Kenya. One love.